Zenu. Muda hautoshi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa hapa, najua walijiandaa muda mrefu, walikuwa na nia hiyo, na si kwamba tunawabeza, tunaomba waridhie kwamba hapa si mahala pake. Kila jambo lina mahala pake, tutalipa fursa wakati utapofika. Nafasi ipo, mashehe wapo, Waislamu wapo, msikiti wowote, madrasa yote itakapoona ina mambo muhimu ya kuwatangazia Waislamu kwamba kuna kitu kizuri kinafanyika, basi tutoe matangazo. Kama hapa tunatangaza, jamani, tunaalikwa Rahmani tarehe 7 mwezi wa 9 mathalan, kutakuwa kuna maonyesho ya watoto wa madrasa. Kwa hiyo siku hiyo ni siku muhimu katika kalenda yetu, tunawaomba, tunashiriki, tunasikiliza pale. Lakini kwa utaratibu wa ratiba hii naomba tuiache kama jinsi ilivyo. La mwisho, ninaomba mwenyekiti wa kina mama simuoni, hayupo, lakini mliopo hapa naamini ni kina mama waumini kutoka katika misikiti mbalimbali. Nitamuomba katibu wa mtaa nisaidie na kuwaomba kama wapo viongozi wa kamati za kina mama waliopo hapa, ninakuombeni na ninakualikeni kwamba siku ya Ijumaa tukiwa hai baada ya salati la asri, ninahitaji uwakilishi kutoka katika kila msikiti kina mama watatu. Tutakuwa baraza la masheikh litakuwa lina kikao na kina mama watatu watatu kutoka katika kila msikiti. Na msijiulize tunaitiwa nini. Nawaambia kabisa ni tunawaita kwa lengo la kuandaa mkakati wa kuhakikisha madrasa za kina mama katika misikiti yetu zinaanza. Kwa sababu kuna kama tutaendeleza mambo haya halafu kina mama wakawa hawana elimu ya dini, maana yake ni kwamba tutakuwa hatuna tunachokifanya. Kwa hiyo mkakati ndio unakusudiwa kuzungumzwa wa masuala ya dini, hasa kwa upande wa kina mama. Masomo yataandaliwa maalum, sio yale mafunzo ya alif b. Tutaandaa masomo maalum, maana tukisema ya alif b, mtu ataangalia kwanza na muda wake asome ile herufi ngapi zile hijaia ziishe mpaka amalize juzuu ya ama afanye nini. Sisi hatupo huko. Atakayetaka kujiendeleza kwa hayo ataendelea, lakini malengo na madhumuni ni kuandaa mkakati wa masomo maalum yanayohusu hasa kina mama. Watakuwa waalimu kwa mabinti zao. Leo hii television na magazeti yanakuwa yanatoa elimu kwa kina mabinti hawa mashuleni, sio afanywe nini, sio vitu gani, mpaka aibu kwenye TV. Ndio umekaa kwenye taarifa habari, mara matangazo, halafu zinakuja habari kuzungumzia masuala kina mabinti hawa, vitu ambavyo Uislamu umeelekeza. Sasa ni aibu watoto hawa wakifundishwa mashuleni haya, maana yake ni kwamba wale watawafundisha kwa namna wanavyojua wao, si kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunahitaji mkakati huu tuuandae mapema, tuwafundishe wazazi, na wazazi mlipokee jambo hili. Siku za Jumamosi, Jumapili, hawa watoto wengi wanakuwa hawaendi mashuleni. Wavuteni mabinti zenu, mkae nao kwenye madrasa zenu, muwaelimishe yale mtakayoelimisha kwa ajili ya kustaarabisha kizazi chetu kwa masuala yajayo. Maana hakuna watoto wanaendelea na masomo kwa zama hizi. Utamkuta labda mtoto amemaliza masafu, hakuna hivi sasa. Mambo mengi hivi sasa kwa kina mama hayapo, kwa mabinti wa sasa mambo mengi hawayajui. Mwalimu wao ni TV na matangazo ya Haki Elimu. Haki Elimu ndio inatoa matangazo hayo, na wao ndio wanashika maneno hayo, inakuwa ndio somo lao. Hiyo sio haki. Kwa hiyo mnahitaji kina mama watatu watatu kutoka katika kila msikiti. Mnajijua na mnajifahamu, basi bila shaka tangazo hilo limefika. Naomba mlipokee siku ya Jumatatu ya Ijumaa baada ya salati al-asri, tukutane kwa mpango huo. Naomba nikabidhi, muda umekwenda, ili Sheikh Alfa.